Kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Mjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuweka mezani maelezo ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuhusu mswada wa Wakala wa Serikali Mtandao ya 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Nimwite mwenyekiti wa Kamati ya Utawala na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa George Malima Lubeleje kwa niaba ya mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, naomba kuwasilisha mezani maoni na ushauri wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kuhusu mswada wa sheria wa serikali za mitaa, serikali za mtandao wa mwaka 2019, the E-Government Bill 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Nimwite msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Catherine Ruge.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuweka mezani maoni ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni juu ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kuhusu muswada wa sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019, The E-Government Bill of 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana katibu.
Maswali.
Maswali, tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi ya kuuliza swali. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Madaba, naomba swali namba 16 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa ziarani mkoani Ruvuma tarehe 5 Januari 2017 katika halmashauri ya Madaba alipokea maombi kutoka kwa wananchi ya kuiomba serikali kuzipandisha hadhi zahanati za Magingo na Mpangamawe. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini iliyofanyika imebaini kuwa ujenzi wa zahanati zote mbili umefikia asilimia 45. Kila zahanati ina jengo moja kubwa lenye vyumba 21 kwa kufuata ramani zilizotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kabla ya mwaka 2010 kwa kuzingatia mpango wa mama. Vyumba vitano kati ya 21 kwa kila zahanati vimekamilika. Tathmini inaonyesha kuwa ili kukamilisha ujenzi kiasi cha shilingi milioni 120 Kinahitajika zahanati ya Mpangawale na milioni 100 kwa zahanati ya Magingo. Serikali inaendelea na jitihada za kutafuta fedha ili kukamilisha na kufuata taratibu zote zinazotakiwa ili kuzipandisha hadhi zahanati hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendelea kuboresha huduma za afya Madaba, katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali imepatia halmashauri ya Madaba kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati, ujenzi na upanuzi wa vituo vya afya vya Madaba, Mtyangimbole. Vile vile katika bajeti ya mwaka wa fedha 2019/20 serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya Madaba. Serikali inaendelea na jitihada za kujenga, kukarabati, kupanua na kuboresha miundombinu ya afya kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Joseph Mhagama, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Awali ya yote, naomba kwa niaba ya wananchi wa Madaba nishukuru sana serikali pamoja na kutoa milioni 900 imetenga tayari milioni 500 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ya Madaba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile halmashauri ya Madaba ina changamoto ya wauguzi kwa maana ya wataalamu katika eneo la afya, na kwa vile kwenye mganga mkuu sasa tangu amehama ni zaidi ya miezi mitatu hatujapata mganga mkuu mwingine kwa ajili ya kutoa huduma, na kwa vile katika kituo cha afya cha Madaba ambacho kinatoa huduma tuna mganga mmoja tu ambaye yupo active, ni lini sasa serikali itahakikisha kwamba Madaba inapata mganga mkuu na inapata waganga kwa ajili ya kutoa huduma hiyo? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile katika vituo hivi viwili, zahanati hizi mbili ya Mbangamawe na zahanati ya Magingo, wananchi wapo tayari kuendelea kutoa ushirikiano wa nguvu kazi na baadhi ya vitendea kazi. Ni lini sasa serikali itatuhakikishia kwamba hizi fedha ambazo serikali imekusudia kutupa zitapatikana ili wananchi waendelee kutoa nguvu kazi zao na kuhakikisha zahanati hizi zinakamilika na zinageuka kuwa vituo vya afya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kipekee naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mhagama pamoja na wananchi wa jimbo lake na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Kama kuna sehemu ambao wananchi wamekuwa wakijitoa katika kuhakikisha kwamba wanatoa nguvu yao ni pamoja na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la kwanza anaulizia swala la mganga ambaye alikuwa amepangiwa, na nilikuwa nateta naye kabla sijaja kujibu swali hapa. Kuna mganga alikuwa amepangiwa, sasa hivi napata miezi miwili hajaenda kuripoti. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, baada tu ya kumaliza shughuli za bunge leo nitafuatilia nijue nini ambacho kimetokea, ili nafasi ile kama mganga hajaenda kuripoti basi tumpeleke mganga mwingine kwa ajili ya kwenda kuziba pengo hilo. Lakini pia ameongelea swala zima la upungufu wa watumishi. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo kuna upungufu tunategemea kuajiri hivi karibuni, na tutazingatia ikama ili maeneo ambayo yana upungufu mkubwa yaweze kupelekewa waganga. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la pili anaongelea swala zima la wananchi kujitolea, jambo ambalo limekuwa likifanywa ndani ya mkoa mzima wa Ruvuma, na nini jitihada za serikali kuhakikisha kwamba pesa zinapelekwa. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, maeneo yote ambao wananchi wanajitoa kama ilivyo katika mkoa wa Ruvuma, serikali itakuwa tayari fedha ikipatikana kuwaunga mkono wananchi.
Mheshimiwa Joram Hongoli, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Jimbo la Lupembe, halmashauri ya wilaya Njombe ina vituo vinne ambavyo vinafanya kazi lakini vichakavu. Lakini pia wananchi kupitia mapato ya ndani na wananchi wenyewe tumejenga kituo cha afya cha Ikuna. Sasa katika hivi vituo vya zamani, kituo cha Kichiwa, Sovi, Matembwe na Lupembe, ni lini serikali italeta fedha kwa ajili ya ukarabati na kuongeza majengo ili wananchi wa Lupembe waende kupata huduma kama ilivyo maeneo mengine?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi wa Ofisi Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hongoli kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimetangulia kutoa majibu katika swali la msingi, katika maeneo ambayo tumetenga fedha ili kuhakikisha kwamba huduma ya afya inaboreshwa ni pamoja na jimbo la Mheshimiwa mbunge. Na atakumbuka kwamba katika vituo vya afya vya kuboreshwa ni pamoja na Kichiwa ambacho ametaja. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kadri fedha ya kwanza itakavyopatikana, eneo la kwanza kupangiwa fedha itakuwa na kituo chake, kwa sababu yeye amekuwa mstaarabu sana na amekuwa akifuatilia sana swala hili.
Mheshimiwa Nape Nnauye, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtama nishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutupa bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Pamoja na shukurani hizi, mwaka 2017 Waziri Mkuu alifanya ziara jimboni Mtama katika kata ya Mtama na Majengo ambayo ina idadi ya watu wengi sana na mpaka sasa tuna zahanati. Alitoa ahadi ya kujenga kituo cha afya. Sasa je, serikali haioni umefika wakati wa ahadi hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu itekelezwe?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Nape Nnauye na wananchi wake wa Mtama, jimbo la Mtama, kwa kazi kubwa walioifanya ya uimarishaji wa kituo cha afya cha Mnazi Mmoja na hali kadhalika ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tumewapelekea fedha. Lakini tukijua wazi kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa ahadi sehemu hii, ni jukumu letu la serikali kwamba tutafanya kila liwezekanalo maeneo yote ambayo viongozi kama kuna scenario kama hizo zote tutaenda kufanya kazi kwa kadri tutavyokuwa tumejipanga, hakuna shaka.
Mheshimiwa Oscar Mkasa, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kwa nini kituo cha afya Nemba ambacho ni kipya na ujenzi umekamilika hakianzi kutoa huduma?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Mkasa, mbunge wa Biharamulo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba kule kwake kulikuwa na changamoto kubwa sana, na ndio maana tulianza na ujenzi wa kituo kile cha afya cha Nyakanazi, lakini kazi kubwa inaendelea na tunaenda ujenzi wa hospitali za wilaya. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tumejenga vituo vya afya 352 na vituo hivi tumeshaanza kuhakikisha kwamba vingine vinapata fedha, vinapata vifaa na hali kadhalika. Hivi sasa tunawasiliana na wenzetu MSD katika vile vituo vyote ambavyo tumekamilisha vifaa viweze kupatikana na kupeleka wataalamu wetu kwa lengo kubwa ni kwamba vituo hivyo viweze kufunguliwa. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa Oscar, wala usiwe na hofu, kituo kile kitafanya kazi vizuri kama ulivyopigania bungeni na wananchi wako watapata huduma vizuri bila mashaka. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Bagamoyo naomba sasa swali langu namba 17 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo ya kupandisha hadhi halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kuwa halmashauri ya mji yaliyowasilishwa kwa barua yenye kumbu namba CAB .51 mkwaju 222 mkwaju 01 mkwaju 56 ya tarehe 23 Januari ya 2019 kutoka Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, maombi hayo yalichambuliwa kulingana na mwongozo wa kuanzisha maeneo ya utawala wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Wilaya ya Bagamoyo ilikosa vigezo viwili muhimu ili kuiwezesha kupandishwa hadhi kwa halmashauri ya mji. Vigezo vilivyokosekana ni kukosekana kwa mpango kabambe wa uendeshaji wa mji, yaani master plan, na eneo lake lililopimwa kuwa na chini ya 75%. Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani amejulishwa kwa barua yenye kumbu namba CCB nukta 132 mkwaju 394 mkwaju 01 B mkwaju 30 ya tarehe 14 Machi 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kutoa ushirikiano kwa uongozi na wananchi wa mkoa wa Pwani wakati wote wa jitihada zao ili kukamilisha vigezo ili kuwezesha Bagamoyo kupandishwa hadhi kuwa halmashauri ya mji. Asante.
Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa fursa hii ya kuuliza swali moja la nyongeza, na nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri kwa kutambua kwamba tangu mwaka 2005, miaka 14 sasa, wakati ambapo Bagamoyo ilipewa hadhi ya mamlaka ya mji mdogo, uongozi na wananchi wa Bagamoyo wameendelea kupambana kutekeleza vigezo 12 vya kupandisha hadhi mji ule kuwa halmashauri ya mji, na mpaka hivi sasa imebaki vipengele hivyo viwili, kimoja cha master plan, kingine cha upimaji. Sasa tutaendelea kupambana na hiki cha master plan, lakini upimaji wa ardhi ni swala ambalo linahitaji gharama kubwa, na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo haina vitendea kazi vya upimaji wa ardhi. Hivi sasa haina vyombo kwa ajili ya upimaji wa ardhi. Je, swali langu, serikali ina kauli gani kuweza kuisaidia halmashauri hii ambayo imepambana miaka 15 sasa kwa ajili ya kuweza kupata hadhi?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa, yeye na viongozi wake na wenzake na mwenyekiti wa halmashauri waliweza kufika ofisini mara kadhaa katika jambo hilo, na tunafahamu kwamba juhudi kubwa inafanyika na pia ni azma yetu kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yana kipaumbele tuweze kuyafanyia kazi. Katika jambo hili naomba niseme wazi kweli tumekuwa na changamoto katika suala zima la upatikanaji wa vifaa, lakini hata hivyo niwashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Ardhi kwa ushirikiano mkubwa tunaoendelea kuufanya. Hivi sasa halmashauri mbalimbali zitaweza kupata vifaa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hivi vifaa vya upimaji vinaweza vikapatikana, na tukumbuke wazi hata katika bajeti ya Wizara ya Ardhi jambo hili walilainisha wazi. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa kwamba serikali inalichukua hili kwa uzito mkubwa sana kuhakikisha halmashauri zetu zinawezeshwa kuhakikisha zinapima maeneo yao kwa urahisi zaidi. Asante.
Asante. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nassor Suleiman Omar, mbunge wa Ziwani, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wapiga kura wangu wa jimbo la Ziwani, naomba kuwauliza swali langu nambari 18 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nassor Suleiman Omari, mbunge wa Ziwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba serikali ni msimamizi na mratibu wa shughuli zote za utamaduni, ikiwepo sera ya utamaduni na sheria zinazohusu utamaduni, jamii ndiyo mmiliki wa utamaduni. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge, akiwepo muuliza swali, taasisi, asasi na mashirika ya jamii nzima ya Tanzania kuwa mstari wa mbele katika kulinda utamaduni wetu na kufufua pale unapofifia. Wizara yangu inatambua na kupongeza mwamko mpya katika jamii wa kuhimiza na kuendeleza utamaduni wetu maeneo kadhaa nchini. Kwa mfano, tamasha la ngoma la utamaduni la Dr. Tulia Traditional Dance ambalo linafanyika katika mkoa wa Mbeya, tamasha la Majimaji Serebuka Songea, tamasha la Bulambo ambalo linafanyika Mwanza, tamasha la Chamwino Dodoma, tamasha la Nyasa na matamasha makabila mbalimbali yaliyoendelea katika kijiji cha Makumbusho jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa serikali, wizara yangu mbali na kuhimiza matumizi ya lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi, inaendelea na tafiti za kiutamaduni za makabila mbalimbali nchini, lengo likiwa ni kuhifadhi. Mkazo zaidi umewekwa kwenye tamaduni za makabila au jamii zenye wazungumzaji wachache ambao zipo katika hatari ya kutoweka. Aidha, wizara inashirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuendesha tamasha jipya la urithi wa utamaduni. Inasimamia kila mwaka tamasha la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo, ambao ni kivutio kikubwa kwa wanasanaa, wadau wa sanaa na wapenzi wa sanaa kutoka ndani na nje ya nchi. Na kwa sasa wizara inaratibu tamasha la utamaduni wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Jama Fest, inatarajia kufanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 28 mwezi huu na mwaka huu 2019, na kuwavutia wanasanaa na wadau takriban 100,000 kutoka ndani na nje ya nchi ya jumuiya yetu. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Nassor Suleiman Omar, swali la nyongeza.
Mheshimiwa, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza swala moja la nyongeza. Utamaduni una maana pana. Je, ni lini serikali itatangaza, una maana pana ikiwamo mazishi, mavazi. Je, ni lini serikali itatangaza rasmi vazi la taifa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuelewa maswali na kuweza kuridhika na majibu ambayo yametolewa na wizara. Nikianza kwenye swali lake la msingi ambalo ametaka kujua kwamba ni lini sasa serikali itakuja rasmi na mchakato wa kuweza kutangaza vazi rasmi la taifa. Tumekuwa tukijibu swali hili ndani ya bunge hili mara nyingi, na sisi kama wizara ambayo ndio tunasimamia masuala mazima ya utamaduni ikiwepo masuala mazima ya lugha pamoja na vazi la taifa, tupo kwenye mchakato kuhakikisha kwamba tunaleta vazi la taifa, lakini kwa sasa hivi mchakato ambao unaendelea katika wizara yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mavazi yote kutoka kwenye mikoa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba vazi la taifa si kitu ambacho tunaweza kukipata kutoka kwenye jamii ya watu wamoja. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni kuhakikisha kwamba mikoa yote, wilaya zote, lakini vile vile wadau wote wa sanaa pamoja na ubunifu wa mavazi washiriki kwenye mchakato wa kuweza kupata vazi la taifa. Kwa hiyo nitumie fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba pindi mchakato huo utakapokamilika, sisi kama wizara tutakuja rasmi na vazi la taifa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika. Utamaduni, chakula pia ni moja ya utamaduni. Je, ni nini serikali inasema juu ya vyakula vinavyotoka nje ya nchi ambavyo ni kinyume na utamaduni wetu wa chakula cha asili ambacho tulikuwa tunatumia? Nataka kujua tunatoa tamko gani ya kuzuia vyakula ambavyo sio vya utamaduni na vinaathiri afya za Watanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kagenda kama ifuatavyo. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya maswali yaliyotangulia. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba swali lilouliza ni swala mtambuka linalohusu biashara ya nje, linalohusu sekta mbalimbali ambalo wizara yangu iliweza kuitolea tamko hapa kwamba kuanzia sasa vyakula ambavyo sio vya utamaduni visiingie nchini. Hii ni swala pana ambalo hata bunge lako tukufu lina mamlaka kuweza kulijadili kwa upana zaidi. Asante sana.
Mheshimiwa Masud, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Katika majibu yake ya msingi ya Mheshimiwa Naibu Waziri alituambia kwamba yuko katika mkakati na mchakato wa kuendeleza Kiswahili nje ya nchi, lakini imeonekana kwamba Kiswahili kinachofundishwa nje ya nchi sio kile standard Swahili, sio lugha ile sanifu ndani yetu ya Tanzania, ni Kiswahili cha nchi jirani. Mheshimiwa Naibu Waziri, uniambie una mkakati gani wa ziada kuhakikisha Kiswahili chetu cha Tanzania ambacho ni Kiswahili sanifu standard Swahili ndicho ambacho kinatumika nje ya nchi na sio Kiswahili cha nchi jirani?
Mheshimiwa Masud, kuna Kiswahili si ni lugha. Sasa ukisema unamaanisha lafudhi au lugha? Hebu uliza swali lako vizuri.
Swali langu Mheshimiwa Naibu Waziri, standard Swahili, Kiswahili sanifu ndicho ambacho kinaongelewa au kinaandikwa hapa Tanzania, lakini katika nchi nyingine unapokwenda huko duniani, katika nchi za Ulaya, Kiswahili ambacho kinafundishwa ni za nchi jirani, sio chetu cha Tanzania. Na hiyo ni kweli, ni uhalisia. Atuambie Mheshimiwa Naibu Waziri. Na
Sawa, umeeleweka mheshimiwa, umeeleweka mheshimiwa. Haya, wataalamu wa lugha. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, majibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa fursa kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba katika matumizi ya lugha yote duniani kuna kitu kinaitwa standardization. Kila mtu lazima atumie lugha ambayo ni sanifu, na ndio maana Jumuiya ya Afrika Mashariki imeunda kamisheni ya Kiswahili ambayo makao makuu yake yako Zanzibar, na moja ya kazi yake kubwa ni kufanya lugha ya Kiswahili iwe na urari wa aina moja. Lakini pili, tuna kazi pia kubwa ya kufanya Kati ya sisi upande wa Tanzania bara na upande wa Zanzibar kuoanisha baadhi ya misemo na baadhi ya maneno ili tusiwe na lugha mbili. Kwa mfano, jana nimeona kamusi kutoka Zanzibar inaitwa Kamusi Sanifu la Kiswahili, wakati sisi huku bara kamusi haiwezi kuwa likamusi, ni kamusi ya Kiswahili. Sasa sisi wenyewe tuna matatizo, ndio maana inabidi tukae Baraza la Kiswahili la Zanzibar, Baraza la Kiswahili la Tanzania, kukaa pamoja. Kwanza tuwe na lugha aina moja, tuweze kuwashawishi wenzetu Afrika Mashariki. Asante.
Na Mheshimiwa Waziri, hili ni la haraka hili jamani. Tunajua Mheshimiwa Rais amefanikiwa kushawishi SADC kwamba iwe ni lugha na yenyewe huko. Sasa tukitumia ambayo haiko sanifu itakuwa mtihani. Waheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Abdalla Ali Mtolea, mbunge wa Temeke.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Na sasa kwa niaba ya wana
Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Ali Mtolea, mbunge wa Temeke, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu na sharti la kuwepo kwa magari ya wagonjwa viwanjani ili kuhudumia wachezaji na hata watazamaji wanaopatwa na dharura kubwa za kiafya, dharura inayohitaji huduma ya haraka ya matibabu. Aidha, shirikisho la mpira wa miguu TFF linaheshimu kanuni hiyo, pamoja na kwamba utekelezaji wake katika baadhi ya mechi za ligi kuu mikoani unakwamisha na uhaba wa magari ya wagonjwa ambayo huchelewa kufika uwanjani si kwa makusudi bali kwa kutingwa na huduma zingine za tiba. Mfano ni mechi ambayo FC dhidi ya Coastal Union iliyochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mchezaji aliumia kipindi cha kwanza, lakini gari la kubebea wagonjwa lilikuja kipindi cha pili kutokana na gari hilo kuwa na majukumu mengine mkoani hapo. Hali hii inasababishwa na ukweli kwamba hakuna chama cha soka cha mkoa kinachomiliki magari ya wagonjwa. Magari yote yanapatikana kwenye halmashauri husika, baadhi ya hospitali za serikali na asasi za magari ya wagonjwa. Hivyo natoa wito kwa kamati za michezo za mikoa na wilaya kushirikiana kwa karibu na mamlaka nilizozitaja kwenye huduma hii ili kuepusha madhara makubwa yanayoweza kutokea kwa kukosa huduma hiyo inapohitajika. Aidha, nawahimiza TFF na uongozi wake wa mikoa kujiongeza kwa kufikiria njia rahisi zaidi za kubebea majeruhi kama vile pikipiki maalum za miguu mitatu au miwili kwenye mechi za ligi ya chini ili kuepusha madhara makubwa yanayoweza kutokea kwa kucheleweshwa majeruhi hospitali. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Abdalla Ali Mtolea, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini hata hivyo bado kuna changamoto mbili tatu. Kwa mfano, madaktari wote wanaojitambulisha kama madaktari wa timu wanapokwenda na timu uwanjani, wengi si madaktari, ni washabiki tu ambao wanabeba hiyo mikoba ya first aid, na hii ni hatari kwamba inapotokea matatizo wanakuwa hawana utaalamu wa kutoa huduma ya kwanza viwanjani. Je, serikali itakuwa tayari kuwashauri sasa TFF na bodi ya ligi kuwatambua madaktari wenye sifa ndio wapewe hiyo nafasi ya udaktari wa kuingia na timu viwanjani? Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wachezaji wengi hawana bima za afya, jambo ambalo linapelekea wanashindwa kujituma mazoezini na viwanjani kwa kuhofia kuumia. Sasa serikali itakuwa tayari kuwashauri pia TFF, badala ya kupoteza muda mwingi kuchunguza makocha wamevaa nini, sasa wakaongee na mashirika ya bima za afya ili waweze kuwapa bima za afya wachezaji.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa ni mdau mkubwa sana wa michezo, na hivi majuzi tumeshuhudia kwamba timu yake ya Umoja wa Vijana wa Temeke ikishinda kwenye mashindano ya Ndolo Cup kwa msimu wa mwaka 2019. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa mbunge. Lakini kija kwenye maswali yake mawili ya msingi, amezungumzia swala zima la madaktari wa timu kwamba wengi ambao wanakuwa ni madaktari wa timu wanakuwa hawana vigezo au sifa za kuwa madaktari. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba sisi kama wizara, lakini vile vile swala za timu zote kuwa na madaktari ni takwa la kikanuni. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kwanza kwa Taka wasimamizi wote wa vilabu nchini Tanzania kuhakikisha kwamba wanatumia madaktari ambao wana sifa za kuwa madaktari, kwa sababu tunajua kwamba yako matatizo mbalimbali ambayo huwa yanawapata wachezaji pindi wanapokuwa kwenye mazoezi, lakini vile vile pindi wanapokuwa kwenye michezo. Kwa hiyo vile vile, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ametaka pia tuwashauri TFF kuhakikisha kwamba wanatambua na kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinakuwa na madaktari ambao wana sifa. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuweza kuwataka TFF kuhakikisha kwamba swala hili, kwa sababu ni takwa la kikanuni na kikatiba, ni vema wakasimamia kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinakuwa na madaktari ambao wenye sifa. Lakini kwenye swali lake la pili pia ametaka kujua kwamba kuhusiana na bima za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la afya za wachezaji ni swala ambalo sisi kama wizara tunalisimamia, na ndio maana kwenye mashindano yote tunahakikisha kwamba kabla wachezaji hawajaenda kwenye mashindano wanapima afya zao. Kwa hiyo mimi niseme, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ametaka kujua kwamba kwa nini sisi kama serikali tusiwashauri TFF wahakikishe kwamba wanaongea na mashirika ya bima za afya ili wachezaji waweze kuweza kupatiwa bima za afya. Ushauri ambao Mheshimiwa mbunge ameutoa ni mzuri na sisi kama wizara tumepokea, lakini vile vile ninaamini kwamba TFF wameuchukua na wataufanyia kazi, kwa sababu vile vile ni takwa la kikanuni na kikatiba kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanakuwa na bima za afya, lakini vile vile si tu wachezaji peke yake, Watanzania nzima kwa ujumla, na tumeona namna gani ambavyo Wizara ya Afya imekuwa mbele katika kuhakikisha kwamba bima za afya inakuwa ni jambo la msingi kwa Watanzania wote kwa ujumla. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mbunge wa Korogwe Mjini, sasa ulize swali lake.
Nashukuru Naibu Spika kunipa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya mji wa Korogwe, naomba swali lao namba 20 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mbunge wa Korogwe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni kweli jengo la utawala na vyumba vya madarasa katika chuo cha uuguzi Korogwe bado haujakamilika kutokana na changamoto za fedha za ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya vyuo hapa vya afya hapa nchini. Kutokana na ufinyu wa bajeti ya serikali katika mwaka wa fedha 2019/20, serikali haikutenga fedha kwa ajili ya ujenzi katika vyuo vya afya nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuona changamoto hii, serikali inaandaa zoezi la uhakiki wa miradi yote ya maendeleo ilikuwa inatekelezwa katika vyuo mbalimbali vya hapa nchini ili kupata taarifa za hali ya sasa ya miradi hiyo. Lengo ni kupata taarifa zitakazosaidia katika kuandaa maandiko na mipango itakayotumika kutafuta fedha pamoja na mgawanyo wa fedha kulingana na vipaumbele na mahitaji ya kila chuo. Hivyo basi, mara pesa zitakapopatikana, chuo hiki pamoja na vile ambavyo ujenzi umesimama vitapewa kipaumbele cha ukamilishaji.
Mheshimiwa Mary Chatanda, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa majengo yanayotumika sasa hivi yana uchakavu mkubwa na ya muda mrefu, je, watakuwa tayari sasa angalau kuwapa fedha waweze kukarabati yale majengo yaliyopo sasa hivi ambayo yanatumika ikiwa pamoja na uzio? Swali la pili, chuo kile kina uhaba wa watumishi wa kada ya walimu watano pamoja na karani mpiga chapa pamoja na mtu wa IT. Mtakuwa tayari kutusaidia angalau kuweza kupatikana hao walimu watano pamoja na watumishi hao wengine niliowataja?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mbunge wa Korogwe Mjini, kwa ufuatiliaji wa karibu sana wa chuo hichi, na mimi niliweza kufika katika chuo kile na kuona hali ya majengo, na nimwahidi tu kwamba Mheshimiwa mbunge, hili sisi kama wizara tunalichukulia kwa kipaumbele cha hali ya juu sana, na kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, sasa hivi tu katika zoezi la kufanya uhakiki, kuangalia mahitaji, vipaumbele na kitu gani ambacho tunahitaji kukifanya kwa haraka zaidi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, pindi utaratibu utakapokamilika, basi chuo hichi nacho tutakipa kipaumbele. Sambamba na hilo, amegusia vile vile swala la uhaba wa watumishi. Ili tumelipokea kama wizara Na tathmini tumekuwa tunaendelea kuifanya katika vyuo vyetu vyote hivi vya afya, na kadri tunapopata vibali vya ajira, basi na chuo hichi nacho tutakipa kipaumbele kwa kupata watumishi ambao wamepungua.
Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Goodluck Asaph Mlinga,
Asante sana Mheshimiwa Spika.
mbunge wa Ulanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya vijana watafutaji napenda kulaani vikali vitendo vya kikatili wanavyofanyiwa Waafrika wenzetu huko South Africa, na South Africa wakumbuke, Waafrika tusingekuwa pamoja na kujitoa mpaka leo wangeishia kuimba nyimbo za mapambio ya uhuru kutoka kwa makaburu. Naomba swali langu namba 21 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa na ongezeko la vitendo vya ukatili hasa ubakaji kwa watoto na vikongwe. Kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi la mwaka 2018 za makosa ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, hali ya vitendo vya ukatili kwa watoto nchini vimeongezeka kutoka matukio 13,457 mwaka 2017 hadi matukio 14,419 mwaka 2018, ambalo ni ongezeko la makosa 1,034 sawa na asilimia 7.7. Mikoa inayoongoza kwa matukio haya ni pamoja na Tanga ikiwa na matukio 1039, Mbeya 1001, Mwanza 809, Arusha 792, Tabora 618. Makosa yanayoongoza ni ubakaji, makosa 5557, mimba za utotoni 2692, ulawiti 1159, shambulio 965 na kujeruhi 705. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2009 serikali kwa kushirikiana na UNICEF ilifanya utafiti kuhusu hali ya ukatili dhidi ya watoto. Utafiti huo unaonyesha kuwa asilimia 60 ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto hufanyika majumbani, ambapo vitendo hivi hufanywa na watu karibu na watoto, wakiwemo baadhi ya wazazi, walezi, watoa huduma wa vyombo vya usafiri, majirani na wanafamilia. Na asilimia 40 ya vitendo hivyo vya ukatili hufanyika shuleni. Aidha, sababu kubwa ya vyanzo vikubwa vya ukatili ni pamoja na imani potofu, elimu au elimu hali duni ya umaskini, kutetereka kwa misingi ya malezi ndani ya familia, mila na desturi potofu na utandawazi. Aidha, hakuna utafiti uliofanyika kuhusu ubakaji wa vikongwe, ingawaje vyanzo vya ukatili vinashabiana na ule wa watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutoa elimu na kuhamasisha jamii kutambua jukumu lao la malezi na matunzo kwa watoto na wazee ambao ni hazina na tunu muhimu katika taifa letu. Mwisho, napenda kutoa rai kwa jamii kutoa taarifa na ushirikiano kwa vyombo vya dola ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wahusika hao.
Mheshimiwa Goodluck Mlinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, vitendo hivi vinasikitisha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi ukakuta ng'ombe dume anapanda ndama. Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi ukakuta jogoo anapanda kifaranga, lakini binadamu aliyepewa utashi anafanya hivyo vitu. Ukiangalia trendi ya matukio yanaongezeka kwa kiasi kikubwa, matukio 13,457 mwaka 2018 yameongezeka kwa 1000, lakini ukienda mahakamani hukuti hizi kesi. Sasa je, wizara ina mkakati gani kuhakikisha haya matukio yote serikali, wizara inasimamia upatikanaji wa ushahidi na kuhakikisha inaenda mahakamani? Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, vitendo kwa sehemu kubwa vitendo vya ukatili wa kijinsia vinasababishwa na mila na desturi potofu. Kwa mfano, katika mila za Kihehe kuna utamaduni unaitwa Nyangusage. Katika tamaduni za Kisukuma kuna mila inaitwa Chagulaga. Kigoma kuna Teleza. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ina mkakati gani wa kutoa elimu kuhakikisha mila na tamaduni potofu hizi zinatokomezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Ni kweli sema katika majibu yangu ya msingi ni kwamba asilimia zaidi ya 60 ya matukio haya yanafanywa na watu ambao wako karibu na familia, na tumekuwa tunapata changamoto kama serikali kuyafikisha na kuchukua hatua kwa wale wahusika, kwa sababu ndugu na jamaa wanakaa vikao vya familia, wanaamua kumalizana kwa kutozana faini au kwa kumtorosha yule ambaye ameathirika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa rai kwa jamii kuhakikisha kwamba haya mambo hayamalizwi katika mazingira ya majumbani na badala yake mkondo wa sheria uruhusiwe kuchukua hatua. Lakini sisi kama serikali ama sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tunafanya kazi kwa karibu sana na idara ya mahakama, tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Mambo ya Ndani, na tuna mpango unaitwa MTAKUWA ambao ni mpango mkakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 ambao unaisha 2021-22. Na katika mpango huu mkakati huu, taasisi zote za kisekta ambazo zinashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba swala hili la ukatili wa kijinsia tunaweza kulidhibiti ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mlinga ameuliza swali lake la pili kuhusiana na mila na desturi potofu. Hili kama wizara tunaendelea kulifanyia kazi na tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa kidini, viongozi wa kimila, wanazuoni, na sasa hivi tumeanza hata kufanya kazi na wasanii mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe huu kwa jamii. Swala lililotokea kule Kigoma, swala la teleza, ile swala sio mila, ile ni swala la uhalifu, na sisi kama serikali tulichukua hatua na kuhakikisha kwamba wale wote waliohusika wamekamatwa, na hivi sasa hivi tunaongea wako mahakamani na mkondo wa sheria unachukua hatua zake.
Mheshimiwa Susan Lyimo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia matukio yote haya yanatokana kwa sababu wananchi wengi hawajapata elimu. Na hapa Naibu Waziri anazungumzia swala la mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wadau wakubwa hatujapata hata semina wala hatujui huo mpango. Nitaka kujua serikali italeta lini mpango huo ili sisi kama wabunge tuujue na tuweze kuupeleka katika maeneo yetu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Susan Lyimo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Serikali baada ya kubaini ukubwa wa tatizo hili tulikuja na mpango unaitwa MTAKUWA ambao ni mpango mkakati wa serikali wa kutokomeza au kudhibiti ukatili wa kijinsia wanawake na watoto. Na ndani ya mpango huu kuna mambo mbalimbali ambayo tumeainisha. Moja ni kuanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, kuanzisha huduma za mkono kwa mkono, lakini kuna masuala ya kutoa elimu mbalimbali katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, kwa sababu na wewe ni mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, tutafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba na kwa wabunge wote kwa ujumla kutoa elimu kuhusiana na mpango mkakati huu. Na sisi tunaomba sana waheshimiwa wabunge na nyinyi muwe mabalozi wa mpango huu wa MTAKUWA kwenda kukemea masuala haya ya ukatili wa kijinsia katika sehemu ambazo mnatoka.
Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Felista Alois Bura, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naomba sasa swali langu namba 22 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Alois Bura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO imeandaa mpango mkakati wa kibiashara wa miaka 5 kuanzia mwaka 2017-18 hadi mwaka 2021-22 kwa lengo la kuendeleza na kueneza ufugaji bora, hususan ufugaji wa ng'ombe bora wa nyama, yaani borani, kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi kwa Kwa kutumia mbinu za kisasa. Maeneo ya kipaumbele katika mpango mkakati huo ni pamoja na kuiwezesha NARCO kuingia ubia na makampuni mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Mfano, NARCO imeingia ubia na kampuni ya Nikai ya Misri kwa ajili ya kujenga machinjio ya kisasa na kiwanda cha kuchakata mazao mbalimbali ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha NARCO imeomba fedha kutoka Shirika la Fedha la Kimataifa la Kilimo na Chakula IFAD kiasi cha shilingi bilioni 20, ambapo andiko la mradi kwa maana concept note kwa ajili ya kuendeleza ranchi 8 za NARCO limepitishwa. Kuongeza idadi ya mifugo ikiwemo ng'ombe wazazi kufikia 20,000 katika kipindi cha miaka 5 ili kuweza na uzalishaji endelevu wa kibiashara. Kuanzisha utaratibu wa kukodisha vitalu ambapo wafugaji wanaomilikishwa vitalu lazima kupatiwa mafunzo ya ufugaji wa kisasa ikiwemo unenepeshaji wa mifugo ili kuongeza uhakika wa upatikanaji wa malighafi za viwandani kama vile nyama, maziwa na ngozi. Ranchi za NARCO zote zitajenga madarasa maalum kwa ajili ya mafunzo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na juhudi za kufanya maboresho makubwa ya NARCO ili kuongeza uwezo wa mtaji, ufanisi na tija, hasa kufikia lengo la kuchakata mazao ya mifugo yetu nchini na kufikia masoko ya ndani na ya kikanda.
Mheshimiwa Felista Bura, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninaomba kujua kwamba Tanzania ni nchi ya pili Afrika kwa ufugaji wa wanyama ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda na mifugo mingine. Lakini cha ajabu ni kwamba hatuna kiwanda cha kuchakata mifugo hiyo. Na sasa hivi serikali imehamia Dodoma, na Dodoma tuna ranchi ya Kongwa. Mheshimiwa Naibu Spika, swali hili alijibu kwa umakini zaidi. Tuna ranch pale Kongwa. Serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba wafugaji wa Dodoma, Shinyanga, Tabora, Mwanza wanaleta mifugo yao Dodoma pale ranchi ya Kongwa ambako serikali, ombi langu ni jenge kiwanda cha kuchakata mifugo pale Kongwa Ranch ili wananchi wa Mwanza, Shinyanga, Dodoma na Singida wapate mahali pa kuuza mazao ya mifugo yao. Lakini swali la pili, kiwanda cha kuchakata mifugo pale Ruvu ilianza tangu mwaka 2007 na sasa ni miaka 12 kiwanda kile hakijakamilika, na fedha nyingi zimetumika na zilishatumika kwa ujenzi wa kiwanda kile. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujua mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba kile kiwanda cha Ruvu pia kinaanza kazi sambamba na kiwanda kitakachojengwa Kongwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi nijibu maswali mawili ya nyongeza ya mamaangu Mheshimiwa Felista Alois Bura kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni kweli Tanzania ni nchi ya pili kwa mifugo katika bara la Afrika. Na suala la kutokuwa na kiwanda, naomba tu niliambie bunge lako tukufu kwamba tunavyo viwanda katika nchi yetu vinavyochakata mazao ya mifugo. Kwa mfano, tunacho kiwanda cha Chobo Investment pale Mwanza kinachomilikiwa na kijana Mtanzania mzalendo ambacho kina uwezo wa kuchakata ng'ombe wasiopungua 500 kwa siku na mbuzi wasiopungua 1000 kwa siku moja. Lakini vile vile tunacho kiwanda cha serikali hapa hapa Dodoma kinachoitwa TMC. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Bura angependa kuona kuwa viwanda hivi vinachakata mazao ya wafugaji katika mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Singida na Dodoma. Naomba tu nimhakikishie kuwa kiwanda cha TMC kilichosimama kwa muda kiasi, serikali imejipanga vyema na tayari tumekirudisha Katika utaratibu wa ndani ya mikono ya serikali kwa lengo la kuhakikisha kiwanda kile kinaendelea na kazi ya kuchinja na kuchakata mifugo ya maeneo haya ya Dodoma, Singida, Shinyanga na Mwanza. Na habari njema zaidi, pale Shinyanga tunacho kiwanda cha siku nyingi sana cha Tanganyika Packers ambacho kilichukuliwa na uwekezaji. Tumekirudisha pia serikalini kwa lengo la kuhakikisha kuwa kinaendelea kuchakata mifugo ya wafugaji wetu na kuuza ndani ya nchi na ziada kuweza kuuza nje ya nchi. Swali lake la pili ni kuhusiana na ujenzi wa kiwanda katika eneo la Ruvu. Kama nilivyojibu katika swali la msingi kwamba NARCO tumeingia ubia na kampuni la Nikai la kutoka Misri ambalo sasa litachukua jukumu hili lote, ikiwa ni pamoja na kile kiwanda ambacho tulikianzisha pale mwanzo ya kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinajengwa kwa pamoja na kuweza kuchinja na kuchakata mazao ya mifugo inayotokana na wafugaji wetu katika taifa letu.
Mheshimiwa France Mwalongo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Njombe mjini ni wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Tatizo kubwa tunalokabiliwa nalo katika jimbo la Njombe ni upatikanaji wa ng'ombe bora wa maziwa. Hivi sasa tunapokezana ng'ombe mpaka imefikia mahala sasa ng'ombe wa maziwa anatoa lita 1, kiasi ambacho anasababisha hasara kwa wafugaji, hatupati maziwa ya kutosha. Je, serikali ina mpango gani sasa kutuwezesha sisi wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wa jimbo la Njombe mjini kupata ng'ombe bora wa maziwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwalongo, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mpango wetu katika serikali wa kupatikana kwa ng'ombe bora, tunayo mipango kadhaa ya kuhakikisha tunaongeza idadi ya ng'ombe bora wa maziwa kwa kupitia mfumo wa uhimilishaji kwa maana artificial insemination, lakini wa kuuza mitamba ya kutoka katika mashamba yetu likiwemo shamba la ng'ombe wa maziwa la Kitulo lililopo Makete katika mkoa huu wa Njombe. Nachowaomba wafugaji wa Njombe na wafugaji wengine wote nchini wajiunge katika vikundi ili iwe rahisi kuweza kuwasaidia kama tulivyowasaidia kupatikana mitamba ya ng'ombe wa maziwa wafugaji wa ushirika wa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa pale Tanga, kwa maana ya chama kikuu cha ushirika cha TDCU ambacho kimepata mkopo kutoka Benki ya Kilimo ya zaidi ya bilioni 1 na kununua mitamba ya maziwa ya zaidi ya 300 kwa ajili ya kuweza kulisha katika kiwanda cha Tanga Fresh.
Mheshimiwa Rhoda Kunchela, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na changamoto za kuelekea serikali ya viwanda, mkoa wa Katavi kuna wafugaji wa kutosha, yani kuna wafugaji wengi katika jimbo la Mpanda vijijini, ukienda jimbo la Kavuu, Inyonga pamoja na Nsimbo. Ni lini serikali kupitia sera ya serikali ya viwanda mtafungua kiwanda cha nyama kitakachowezesha kupata mazao ya mifugo kwa maana ya maziwa, ngozi pamoja na nyama ili wafugaji wa mkoa wa Katavi wanufaike na sera hii ya awamu ya tano?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rhoda kama ifuatavyo. Katika mikoa ya Rukwa na Katavi tunacho kiwanda kizuri sana cha Safi ambacho kiwanda hiki kimesimama kwa muda mrefu kufanya kazi. Naomba nimhakikishie mchakato ndani ya serikali unaendelea wa kung'amua matatizo yote na kuyasuluhisha yaliyokipata kiwanda hichi na kupelekea kuto kufanya shughuli zake. Naomba niwahakikishie Wanakatavi na Wanarukwa wote, baada ya kupatikana kwa utengamano Kiwanda kile kitaendelea kufanya kazi na matokeo yake wafugaji wa Rukwa na Katavi watapeleka mifugo yao pale kwa ajili ya uchakataji na hatimaye kuongeza thamani ya mazao yao.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Juma Ali Juma, mbunge wa Diwani.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 23 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juma Ali Juma, mbunge wa Dimani, lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Kipengele A, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilisimamisha utoaji wa leseni za uvuvi wa Bahari Kuu kuanzia tarehe 8 Agosti 2016 mpaka Disemba 2016 ili kuruhusu marekebisho ya kanuni za uvuvi wa Bahari Kuu za mwaka 2009, yakiwemo maboresho ya masharti ya leseni yaliyopo katika kifungu cha 10 ya kanuni za mwaka 2009 na kanuni za kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu kwa lengo la kuongeza mapato ya serikali. Kufuatia marekebisho hayo, wamiliki wa meli zinazovua katika Bahari Kuu wamesita kukata leseni kutokana na kutokubaliana na masharti mapya yaliyoongezwa katika kanuni mpya za mwaka 2016. Sehemu B. Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na sheria ya mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu ya mwaka 1998 na marekebisho yake ya mwaka 2007, mamlaka hupatiwa 50% ya mapato yote yanayokusanywa kwa mwaka. Ni kutokana na bakaa kwa maana ya akiba ya mgao huo, mamlaka imeendelea kujiendesha na kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zipo kwenye hatua za mwisho kutatua changamoto ya meli za uvuvi kuto kukata leseni na kuiwezesha mamlaka hii kujiendesha.
Mheshimiwa Juma Ali Juma, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa mapato ya mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu yanategemeana na leseni pamoja na vibali kwa meli zinazotoka nje kuvua Tanzania, na kwa kuwa 0.4 ndio imegoma kuja kuleta meli za kutoka nje kuja kuvua hapa, je, serikali haioni kwamba huu ni mgogoro wa 0.4? Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kama hivyo ndivyo ilivyo, ni lini serikali itaiondoa hii 0.4 ili tuweze kupata mapato na nchi yetu iweze kusonga mbele?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juma Ali Juma, mbunge wa Dimani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza katika majibu ya msingi, serikali ilirekebisha kanuni na kuweka nyongeza ya vipengele kikiwemo kipengele hiki cha 0.4 US dollar kwa kilo ya samaki aina ya jodari kwa lengo la kuongeza mapato ya serikali na kuweza kuinufaisha nchi yetu kutokana na rasilimali hii. Sasa kutokana na changamoto hii aliyoisema ya wateja kuto kutokea kwa kugomea hii 0.4, nimeeleza katika jibu la msingi kwamba serikali iko katika majadiliano ya kutazama juu ya kanuni hii, na baada ya kukubaliana tutaamua hatua itakayofuata kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu.
Mheshimiwa Hashim Jaku.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nikushukuru sana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu tueleze bunge hili, tokea mwaka 2009 sheria hii haijaridhiwa Zanzibar, na kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar inachukua siku ngapi kutatua tatizo hili? Huu mwaka karibu wa 10. Huoni serikali mnaikosesha mapato kwa jambo ambalo halina msingi wote? Lakini la pili,
Mheshimiwa Jaku, hapo umeuliza maswali sijui hata ni mangapi. Maana naona ni maelezo, sheria imefanya nini, lini, muda gani kufika Zanzibar.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, katika hayo yaliyosemwa chagua moja kwa sababu yeye anaruhusiwa kuuliza moja. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jaku kama ifuatavyo. Katika hii miaka 10 aliyoitaja, serikali imepata jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 22, ambapo mgawanyo wa pesa hizi asilimia 50 huwa inaenda mamlaka ya Bahari Kuu ambayo ni sawa na bilioni 11, na bilioni 6 ilienda katika serikali ya Jamhuri ya Muungano na bilioni 4 ilienda katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kuridhiwa kwa sheria hii kwa upande wa Zanzibar ni mchakato ambao sisi tunautazama na tunaamini kwamba iko siku moja mchakato huo utakamilika. Kama nilivyosema katika jibu la msingi la awali ya kwamba ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunafanyia kazi maoni yaliyotolewa na wadau wetu wote juu ya kukwama kwa biashara hii ya uvuvi wa Bahari Kuu, na tunayachakata na hatimaye tuweze kutoka na suluhu ya kuhakikisha tunaendelea kuvuna na kulinufaisha taifa letu.
Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii, na kwa niaba ya wananchi wa Urambo naomba sasa swali langu namba 24 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwa ridhaa yako naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na kwa kila jambo. Jambo la pili, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani aliyoonyesha kwangu na imani aliyoonyesha wananchi wa jimbo la Nzega. Mheshimiwa, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa jimbo la Urambo lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Makisio ya mahitaji ya mbolea kwa mkoa wa Tabora ni jumla ya tani 9,000 sawa na asilimia 42 ya mahitaji ya mbolea ya zao la tumbaku nchini ya tani 21,582. Kati ya kiasi hicho, tani 205 za NPK ni kwa ajili ya vitalu na tani 8,887 kwa ajili ya mashambani. Aidha, mahitaji ya halmashauri ya wilaya ya Urambo ni jumla ya tani 2468 ambapo tani 50.73 ni NPK kwa ajili ya vitalu, tani 1741 ni NPK kwa ajili ya mashambani na tani 676 mbolea aina ya CAN kwa ajili ya shambani. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 15 Agosti 2019, upatikanaji wa mbolea katika halmashauri ya Urambo kwa ajili ya vitalu ni mifuko 1014 sawa na upatikanaji wa asilimia 100, na usambazaji unatarajiwa kukamilika ifikapo Septemba 10. Vile vile mbolea za mashambani, zabuni na mikataba yote imekamilika kwa sharti kuwa mzabuni awe amekamilisha usambazaji wa mbolea hizo juma la kwanza la mwezi Oktoba mwaka 2019. Wanunuzi wakubwa wa tumbaku hapa nchini ni kampuni za Alliance One, Premium Active, Japan Tanzania International Leaf na Tanzania Leaf Tobacco Company Limited pamoja na kampuni ndogo ya wazalendo aina inayoitwa Grand Tobacco Limited. Aidha, serikali inaendelea kufanya majadiliano ya mwisho na kampuni ya British American Tobacco ili kampuni hiyo ianze kununua tumbaku kwa wakulima katika msimu wa mwaka 2019-2020.
Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali imeshafanya mazungumzo na nchi ya China ili iweze kununua tumbaku kutoka Tanzania, ambapo tayari nchi hiyo imeainisha aina ya mbegu za tumbaku ambazo wanataka zizalishwe nchini ili kukidhi ladha ya tumbaku wanayohitaji. Mbegu hizo kimsingi hazizalishwi nchini kwa sasa. Taratibu za kitaalam na za kisheria zinaendelea ili aina hizo ziweze kuzalishwa nchini na kufungua fursa ya soko la China.
Mheshimiwa Margaret Sitta, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Lakini kwanza nampongeza Mheshimiwa Bashe kwa kupewa nafasi kubwa kama ilivyo. Hongera sana Mheshimiwa Bashe. Lakini pia nampongeza kwa majibu aliyoyatoa. Na maswali yangu ya nyongeza yako kama ifuatavyo. La kwanza, hadi leo hii kuna tani 12,000 za tumbaku ambazo hazijanunuliwa. Na wakati huo msimu wa kilimo umeshafika na baadhi ya kampuni hazijatoa makisio hadi leo hii. Je, serikali inachukua hatua gani kuhakikisha kwamba tumbaku yote inanunuliwa na makisio yanapatikana? Swala la pili, kuna taarifa kwamba kampuni ya TLTC ambayo ilikuwa ikinunua tumbaku tani kilograms 16 milioni, ilikuwa na viwanda vya tumbaku, ilikuwa na maghala, na wakati huo ilikuwa na wafanyakazi 300 ambao sasa kampuni hii ikijitoa ni kwamba hawa wafanyakazi wanapoteza kazi. Je, serikali inachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba hii kampuni pamoja na kuondoka inatoa serikali kauli gani kwamba TLTC ikitoka itakuwaje sasa, kwa sababu ndio ilikuwa mnunuzi mkubwa na kama nilivyosema ilikuwa na maghala, viwanda na wafanyakazi 300. Serikali inatoa kauli gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, kwanza nikiri kwamba kuna tumbaku mikononi mwa wakulima kiasi cha kilo milioni 12. Hili ni jambo la fact na ni ukweli, lakini serikali imechukua hatua zifuatazo. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ambazo zimekuwa zikinunua tumbaku zimekuwa zikipitia changamoto mbalimbali. Changamoto zingine zinasababishwa na uzembe wa baadhi ya watendaji katika serikali, na sisi kama wizara tumechukua hatua. Jana tumekutana na kukubaliana na kampuni 4 zote za tumbaku ambazo zinanunua tumbaku nchini, ambazo zilionyesha nia ya kutokununua tumbaku hizo ambazo ziko mkononi mwa wakulima, na tarehe 12 kanso ya Tobacco itakutana na kampuni hizi ili tuweze tumbaku hizo kuondoka mikononi mwa wakulima. Lakini jambo la msingi ambalo limekuwa ni kikwazo kikubwa, na mimi nitumie nafasi hii kuziagiza taasisi ambazo ziko chini ya serikali. Jukumu la taasisi zilizoko chini ya serikali sio kuadhibu take offer na makampuni yanayochukua bidhaa kutoka kwa wakulima, bali ni kuwasaidia kufacilitate waweze kufanya biashara. Utamaduni wa kuadhibu una discourage investment, na sisi kama serikali jana tumefanya maamuzi pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, kesi zote ambazo zinakabili kampuni 4 za tumbaku ambazo zilipigwa faini ya zaidi ya trilioni 11, kesi hizo ziondoke mahakamani, na tumewapa siku 7 na settlement agreement iwe imesainiwa ili wafanyabiashara hawa waweze kurudi kuendelea kufanya biashara. Ni azma ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba biashara inafanyika na mazingira yanakuwa sahihi. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ya TLTC ambayo ameuliza Mama Sitta. Tumeanza maongezi na kampuni ya TLTC na tumefikia muafaka, na nawashukuru sana TRA kwa hatua waliochukua. Crisis za VAT wameshakubaliana na settlement agreement imeshafikiwa na kesi imeshatoka mahakamani. Wameahidi kuongea na makao makuu yao Universal ili waweze kuendelea na operation, lakini watakapokuwa wao hawapo, kampuni ya British American Tobacco mwaka huu inanunua Tani 2500 na itashiriki katika soko la kuanzia msimu wa 19 na 20. Kwa hiyo wakulima hawatokuwa na matatizo. Asante.
Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Spika, na mimi nimpongeze Mheshimiwa Bashe kwa majibu mazuri ya serikali kwa zao la tumbaku. Tatizo lililopo kwenye zao la tumbaku ni sawasawa kabisa na tatizo lililopo kwenye zao la pamba. Swali langu Mheshimiwa Waziri, najua unajua tatizo ambalo limewakumba wakulima wa zao la pamba msimu huu, na kwa sababu pamba mpaka sasa hivi bado iko kwenye maghala, iko kwenye majumba, serikali ina utaratibu gani sasa wa kuwasaidia wakulima hawa wanaohangaika na pamba yao ili kusudi msimu ujao tatizo hili lisijitokeze tena?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndassa. Kwanza, ni kweli zao la pamba kumetokea mtikisiko katika soko la dunia na bei ya pamba katika soko la dunia imeshuka. Bei mwezi April ilikuwa ni senti 0.77 dola, leo iko senti 0.60. Kwa hiyo bei imeshuka kwa senti 17 dola. Lakini mpaka kufikia leo pamba iliyonunuliwa ni tani 265,000. Pamba iliyobaki mikononi mwa wakulima ni tani 90,000. Serikali imechukua jitihada na intervention kupitia Benki Kuu kuweza kujaribu kuongea na mabenki yaweze kutoa fedha kwa makampuni yanayonunua pamba. Hatua ambazo tunachukua za muda mfupi ni hii intervention ya BOT kwa ajili ya kuhakikisha kwamba makampuni yanayoweza kununua pamba yaweze kupata fedha na yatakapokumbana na hasara Benki Kuu iweze kufanya intervention yasipate hasara. Lakini tunachukua hatua gani? Tunapitia upya mfumo wetu wa ununuzi wa pamba. Tutahakikisha serikali ina regulate kuhakikisha soko ndio linalo determine bei ya kununua pamba, na serikali itasimamia kuhakikisha tunapunguza gharama za uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunawaahidi wakulima wa pamba na waheshimiwa wabunge, matatizo yaliyojitokeza katika msimu huu katika mazao yote makuu ya kibiashara hayatojirudia katika msimu ujao. Nashukuru.
Mheshimiwa Catherine Ruge, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Wilaya ya Serengeti pia tunalima tumbaku kama zao la biashara, na kuanzia mwaka jana Alliance One ambayo ni kampuni ambayo imekuwa ikinunua zao hili toka kwa wakulima ilisitisha ununuzi wa tumbaku. Kwa hiyo tuna tumbaku ya mwaka jana, lakini pia hii imepelekea wananchi kuacha kulima zao la tumbaku. Ningependa kufahamu ni lini sasa serikali italeta mnunuzi kwa ajili ya wananchi wanaolima zao la tumbaku Serengeti ili wananchi waendelee kunufaika na zao hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kumjibu Mheshimiwa Catherine Ruge kama ifuatavyo. Alliance One ni moja kati ya kampuni ambayo iliamua kupunguza uwekezaji wake kwa sababu ya matatizo ya kesi yaliyokuwepo. Tarehe 12 wanakutana na Kenso ya Tobacco ili kuweza kufikia mwafaka juu ya namna gani ya tumbaku zilizoko mikononi mwa wakulima zinanunuliwa zote. Kwa hiyo tutaiconsider kesi ya Serengeti kama special case na tutaifanyia kazi. Lakini la mwisho, matatizo yanayokabili sekta ya tumbaku baada ya mwezi Oktoba, matatizo haya yote yatakuwa yameamuliwa ndani ya serikali, na tutaamini kwamba wakulima wote wataendelea kufanya shughuli zao bila matatizo, na hatuamini kwamba msimu ujao matatizo yaliyokuwepo yataendelea kuwepo katika sekta ya tumbaku.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Anthony Kalisti Komu, mbunge wa Moshi Vijijini.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba sasa swali namba 25 kwa niaba ya watu wa Moshi Vijijini lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anthony Callist Komu, mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua changamoto za kilimo cha umwagiliaji katika mkoa wa Kilimanjaro ikiwemo upungufu wa maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali inatekeleza mradi wa kuendeleza skimu za wakulima wadogo, yaani Small Scale Irrigation Development Project, ambapo hadi sasa tumefanya ukarabati wa mifereji na miundombinu mingine ya umwagiliaji katika skimu 8 za mkoa wa Kilimanjaro. Skimu hizo ni skimu ya Mawala iliyopo wilaya ya Moshi kwa gharama ya shilingi milioni 147, skimu ya Kifakufichini shilingi milioni 294, skimu ya Musa Mwinjanga milioni 275 na skimu ya Nsanya milioni 275 zilizoko wilaya ya Hai. Skimu zingine ni skimu ya Mowonjamu milioni 165 na skimu ya Kishisha milioni 165 zilizoko wilaya ya Siha. Na skimu zingine skimu ya Kivulini milioni 125 na skimu ya Kileo milioni 216 zilizoko wilaya ya Mwanga. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kilimo cha umwagiliaji kinakuwa chenye tija, Wizara kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji katika mwaka wa fedha wa 2019-2020 imetenga kiasi cha shilingi milioni 412 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa dogo la Urumwi lililoko wilaya ya Siha litakalokuwa na mita za ujazo 58,000 na kutumika kuhifadhi maji ya kilimo cha umwagiliaji. Aidha, Wizara kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imekamilisha ukarabati wa miundombinu ya skimu ya umwagiliaji ya Soko iliyoko wilaya ya Moshi Vijijini. Ukarabati huu ulihusisha kusakafia mifereji ambapo utapunguza upotevu mkubwa wa maji uliokuwa ukitokea kabla ya ukarabati huo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kukarabati skimu mbalimbali za umwagiliaji zilizoko nchini kama ilivyoainishwa kwenye mpango kabambe wa umwagiliaji wa mwaka 2018-2035, ambapo skimu ya umwagiliaji za mkoa wa Kilimanjaro zitaendelezwa na kukarabatiwa kutokana na mipango hiyo.
Mheshimiwa Anthony Komu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika majibu ya serikali, skimu za asili, ile mifereji ya asili haikutajwa hata moja. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Moshi Vijijini ambalo lina kata 16, katika kata zote za kata 14 zote za Kibosho, Uru, Old Moshi, Mbokomu na Kimochi, zote zinategemea hizi skimu za asili. Sasa ninaomba kuiuliza serikali, je, mko tayari kutuma wataalamu katika jimbo la Moshi Vijijini kwenda kuona hizo skimu ambazo nazizungumzia na kubainisha changamoto zilizopo na kupendekeza utatuzi mahususi? Swali namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kata ya Old Moshi Magharibi uko mfereji unaoitwa Makupa ambao kwa sasa hivi wananchi wanaoishi nje ya Moshi Vijijini wanachangisha fedha ili kuukarabati na fedha zinazohitajika ni kidogo sana. Lakini huko mwingine unaoitwa mfereji wa Muo ambao uko katika kata ya Old Moshi Mashariki na unahudumia vijiji vinne, kijiji cha Suduni, Kikarara na Tela. Sasa ninataka kufahamu kutoka kwenye serikali, mtakuwa tayari kuwaunga mkono wananchi wa kata hizi mbili ili kukamilisha haya malengo ambayo kwa kweli ile mfereji pamoja na jitihada kubwa sana zilizokushafanywa na serikali huko nyuma, sasa hivi hiyo mifereji haitumiki kabisa kutokana na kubomoka bomoka.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anthony Komu kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, nataka kujua kama serikali tupo tayari kutuma wataalamu kwenda katika jimbo la Moshi Vijijini ili kwenda kuangalia jitihada zilizofanywa na wakulima wa huko. Serikali tupo tayari, na nichukue nafasi hii kuwaelekeza Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Kanda ya Kilimanjaro kutuma timu pale ili iende kuangalia uhakiki na kufanya tathmini, tuone hitaji mahususi ni nini ili tuweze kuwaunga mkono. Na kwa taarifa tu Mheshimiwa Mbunge, kwa sasa tumeshapitia muundo wote wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Sasa hivi inaanzia mpaka ngazi ya wilaya. Pale pale kuna wataalamu ya Tume ya Umwagiliaji, ngazi ya mkoa wapo na ngazi ya kanda. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii baada ya bunge hili waone wale watu wa kanda ya umwagiliaji katika wilaya yako ili watatoa ushirikiano mkubwa ili kufanya tathmini ya kina. Swali lake la pili pia anataka kujua kama serikali tuko tayari kuwaunga mkono kwa kiasi hichi kidogo ambacho kinachohitajika kwenda kuwaunga mkono kuboresha miundombinu ya umwagiliaji katika skimu hizi za Makupo na Muo. Serikali tuko tayari, lakini kwanza hatuwezi kujua pamoja na kiasi hichi kidogo kinachohitajika, ni vizuri kwanza tusubiri taarifa hawa wataalamu waende wakajionee na kufanya tathmini, tuone hitaji hasa linahitajika kiasi gani, baadaye tutapeleka fedha kama ulivyoomba Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Selasini, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mifereji ya asili, maji mengi sana ya mvua yanapotea. Kwa mfano katika jimbo la Rombo, wenzetu jirani Kenya wanachukua maji ya kwetu huku Tanzania ya mvua, wanalimia, alafu wanakuja kutuuzia tena mazao. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba maji haya ambayo ni mengi sana yanapotea bure yanawekewa utaratibu ili yatumike kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Selasini kama ifuatavyo. Ni kweli maji mengi yanapotea kutokana na hii mifereji haijaboreshwa, yanapotea mengi sana. Kama sisi serikali, mipango tuliyokuwa nayo, moja ni kujenga mabwawa na kujenga mabwawa kwa ajili ya kuhifadhi maji na kuvuna maji wakati wa mvua ili tuyatumie wakati wa kiangazi. Na moja ambayo tulishaifanya katika mkoa huu wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Moshi tushachimba mabwawa 4 na visima pamoja kwa ajili ya kuhifadhia hayo maji, lakini pia katika wilaya ya Siha tumechimba pia mabwawa 3 kwa ajili ya kuhifadhia maji. Kwa mipango tuliokuwa nayo ni ujenzi wa mabwawa kwa ajili ya kuhifadhi maji wakati wa mvua na kuyatumia wakati ya kiangazi.
Asante sana. Mheshimiwa James Mbatia, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika skimu aliyoitaja Mheshimiwa Waziri, skimu ya umwagiliaji wa kijiji cha Soko na Mawala vilivyoko Kahe katika jimbo la Vunjo pamoja na vile vya Lower Moshi kwa ujumla ikiweko kata ya Moshi vijijini, serikali ina mpango gani endelevu na shirikishi katika kuyavuna maji haya, kuyatawala maji haya na kuyatumia maji haya ili jamii nzima iweze ikapata elimu endelevu ili yaweze kutumika kitaalamu na kisayansi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbatia kama ifuatavyo. Anapenda kujua mipango ya serikali tuliokuwa nayo ya endelevu kwa ajili ya kutunza upotevu wa maji katika mkoa huu wa Kilimanjaro, hususan katika wilaya hii ya Moshi Vijijini. Mipango ya kwanza ni kutoa elimu kupitia kwenye vile vyama vyao vya wakulima wa umwagiliaji.
Tumewahamasisha wakulima wale wajiunge katika vyama vya watumia maji ya umwagiliaji ili iwe rahisi sisi kama serikali na wadau wengine kuwafikia wengi zaidi na kwa wakati kuendelea kuwapa elimu. Lakini pia sasa hivi kama tulivyosema, programu ya sekta ya kilimo inaongozwa na SDP2 na asilimia zaidi ya 59 ya bajeti yake itatekelezwa na sekta binafsi. Tunawahamasisha sekta binafsi zote na kupitia benki yetu ya maendeleo ya kilimo kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini na kuainisha fursa zilizopo kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa kushirikiana na sekta binafsi hizi zitaendelea kujenga hizo skimu, baadaye wataziendesha na kukabidhi baada ya kurudisha gharama zao walizozitumia.
Waheshimiwa, tunaendelea na swali la
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali namba 26 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Moshi Suleiman Kakoso, mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2009-2010 na mwaka 2011-2012 kupitia mpango wa DADIP, mradi wa umwagiliaji wa Karema ulipatiwa fedha kiasi cha shilingi milioni 742,485,000 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya umwagiliaji, ambapo fedha hizo zilitumika kwa ajili ya ujenzi wa banio, uchimbaji wa mifereji miwili yenye jumla ya urefu wa kilomita 4, ambapo mfereji namba 1 ulichimbwa urefu wa mita 3800 na mfereji namba 2 ulichimbwa mita 200. Ujenzi wa tuta la kuzuia maji ya mafuriko lenye urefu wa mita 280, ujenzi wa ofisi ya kamati ya umwagiliaji ya mradi, ujenzi wa madaraja matatu ya kuvuka kwa miguu yaani float bridge, ujenzi wa vivusha maji chini ya ardhi viwili, ujenzi wa mifereji katika mfereji namba 2 kwa mita 25 na ujenzi wa kivusha maji kwa juu chenye urefu wa mita 27. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ujenzi huo bado zilihitajika fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya mradi ikiwa ni pamoja na ujenzi wa bwawa, ujenzi wa banio la pili, kusakafia mfereji mkuu, kuchimba mifereji ya matoleo ya maji, kuchimba na kujenga mifereji ya mashambani, ujenzi wa vigawa maji vya mashambani na kujenga barabara za mashambani. Aidha, ujenzi huo ulisimama kutokana na kumalizika kwa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya kwanza, yani ASDP1, iliyotekeleza mradi huo kupitia mipango ya maendeleo kilimo ya wilaya, yani DADIP, mwaka 2013-14. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kumalizika kwa SDP1, serikali imefanya tathmini ya utekelezaji wa programu hiyo ili kubaini ufanisi na changamoto kabla ya kuanza ujenzi wa miradi iliyobaki. Aidha, mradi huo utatekelezwa kupitia bajeti ya serikali pamoja na ushirikiano wa wadau wa maendeleo na sekta binafsi katika mwaka 2020-2021 kupitia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, yani ASDP2, iliyoanza kutekelezwa tangu mwaka 2018-19.
Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, miradi mingi ya umwagiliaji imetumia fedha nyingi sana hapa nchini na miradi hiyo haijakamilika ukiwemo mradi wa skimu ya Karema. Nilikuwa nataka kujua serikali ina mpango gani wa kukamilisha skimu hiyo ya Karema? Swali la pili, kwa kuwa huu mradi umechukua takribani miaka 10 haujakamilika na kusababisha hasara kwa wakulima baada ya mifumo ya maji iliyotengenezwa kusababisha mafuriko makubwa kwenye maeneo ya uzalishaji, serikali kupitia kwa waziri, je, yuko tayari kwenda pamoja kushuhudia ile miradi na kubomoa ule mradi ili uweze kuwasaidia wananchi ambao kimsingi wanakula hasara?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Suleiman Kakoso kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, anatambua kwamba juhudi za serikali ambazo tulizozifanya, tumetumia fedha nyingi sana katika miradi mingi ya umwagiliaji ukiwepo huu wa Karema, na fedha zote zilizohitajika tulipeleka. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tukiwa kweli, miongoni mwa miradi ambayo mingi ambayo pesa zake hazikutumika kwa mujibu wa malengo ya serikali na kuwanufaisha wakulima ni pamoja na miradi ya umwagiliaji. Baada ya serikali kulitambua hilo, ndio maana kwamba kabla ya kuanza kupeleka pesa zingine wala kuomba hapa kwenye bunge lako utuidhinishie pesa nyingine nyingi zaidi, tuliona kwanza tufanye tathmini ya kina ili tubaini kasoro na tubaini ufanisi na changamoto ambazo tumezipitia kwenye miradi ile kabla ya kutenga fedha hizo. Na nimwarifu Mheshimiwa Kakoso kwamba tathmini hiyo tushaimaliza na tumebaini mapungufu yalikuwa wapi na namna gani kwamba tulifanya vizuri na vibaya. Sasa ndio maana nimemwahidi kwamba tutatenga fedha katika bajeti ijayo ya 2020 mwaka 2020 2021 baada ya kumaliza tathmini hiyo. Swali lake la pili anasema kwamba kama serikali niko tayari kuambatana naye kwenda katika mradi huu wa Karema ili kwenda kuubomoa miundombinu ili wananchi hawa waweze kupata maji. Mheshimiwa Naibu Spika, tuko hapa kwa ajili ya kujenga. Dhamira ya serikali ilikuwa ni kusogeza na kuletea maendeleo wananchi wale wa Karema ili wawe na kilimo cha uhakika cha umwagiliaji na kuweza kulima zaidi ya mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo hatupo tayari kwenda pale kwenda kuibomoa, ila niko tayari kuambatana naye kwenda hapo Karema na timu yangu ya wataalamu ili kwenda kuangalia kasoro hizo ili tuweze kufanya kutafuta ufumbuzi wa kuziboresha na ili tuwaletee maendeleo wananchi wa Karema.
Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manyoni Mashariki, naomba sasa swali namba 27 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha Rose Nogoli Matembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji Kintinku Lusilile ulibuniwa kwa lengo la kuhudumia vijiji 11 vyenye wakazi wapatao 55,485 kwa mujibu wa sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2012. Vijiji hivyo ni Kintinku, Lusulile, Maweni, Mvumi, Ngaiti, Chikuyu, Mwiboo, Mbwasa, Mtiwe, Makutupola na Chilejoho. Kwa mujibu wa usanifu uliofanyika, mradi huu unakadiriwa kugharimu bilioni 10. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa mradi huu umepangwa kutekelezwa katika awamu 4, ambapo awamu ya kwanza ilihusisha utafiti na uchimbaji wa visima 4 na utekelezaji wake ulikamilika. Hivi sasa utekelezaji wa awamu ya pili unaendelea, ambapo halmashauri ya wilaya ya Manyoni tarehe 23 mwezi wa 5 2018 iliingia mkataba na mkandarasi CMG Construction Company Limited kutekeleza awamu ya pili ya mradi huo ambao ulitarajiwa kukamilika mwezi Novemba 2018. Hata hivyo, kutokana na changamoto ya upatikanaji wa fedha, awamu hiyo haukuweza kukamilika kama ilivyopangwa, na kwa sasa utekelezaji wa awamu ya pili umepangwa kukamilika mwezi Septemba 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mikakati ya kuhakikisha tunaongeza kiwango cha upatikanaji wa maji katika wilaya ya Manyoni, wizara imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.4 kwenye mwaka wa fedha wa mwaka 2019/20 kutekeleza miradi mbalimbali ya maji wilayani humo. Tayari RUWASA wamewasilisha maombi ya kuanza kutekeleza awamu ya tatu ya mradi wa maji wa Kintinku Lisulile.
Mheshimiwa Aisha Rose Matembe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mradi wa maji Kintinku Lusilile ulianza kutekelezwa chini ya mpango wa matokeo makubwa sasa mwaka 2012, lakini hadi sasa imepita miaka 7 mradi huu haujakamilika. Je, serikali inasema nini kutokukamilika kwa mradi huu kwa wakati? Swali la pili, kwa kuwa mojawapo ya tatizo kubwa la kutokukamilika kwa mradi huu Ni ucheleweshwaji wa malipo. Mpaka sasa tumepokea shilingi milioni 750 nje ya shilingi bilioni 2.2 tangu kusainiwa kwa mkataba tarehe 23 mwezi wa 5 2018. Nataka commitment ya serikali. Ni lini mradi huu utakamilika? Wananchi wa jimbo la Manyoni Mashariki wameteseka kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba unipe majibu. Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Kiukweli ni miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa wakipigania hasa upatikanaji wa maji katika mkoa wa Singida. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya changamoto kubwa sana tukili ilikuwa ucheleweshaji wa kukamilika kwa miradi ya maji. Tunashukuru sana bunge lako tukufu kwa kutupa lungu na kuanzishwa wakala wa maji vijijini. Hatuna sababu hata moja sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, wizara tumejipanga vizuri na wakala huu wa maji umejipanga vizuri, tutahakikisha mradi ule tunakamilisha kwa wakati. Lakini kikubwa, utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, mwezi huu tunawapa fedha, si yeye tu hapo Manyoni na hata kwa Mheshimiwa Masale katika mradi wake ule wa Itigi ambao unatekelezwa na Nangai, tutatoa fedha katika kuhakikisha mradi hii ya maji inakamilika kwa wakati na wananchi wa Manyoni waweze kupata huduma ya maji. Pia nataka nimhakikishie Mheshimiwa Lubereje, jana alizungumza hapa, eneo la Bulima na Iyoma na Mima, wote nao tutaweza kuwapatia huduma ya maji. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika halmashauri ya Lushoto kata ya Manolo kuna mradi ambao umesainiwa tangu mwaka 2013. Tunavyozungumza hadi sasa serikali imeshalipa hela zote kwa mkandarasi, lakini jambo dogo la shilingi milioni 82 za VAT serikali imeshindwa kuondoa, na mpaka sasa hivi wananchi wale wanapata shida. Tangu mwezi wa sita mpaka sasa hivi shilingi milioni 82 imekuwa ni kikwazo cha wananchi wa Manolo kupata maji safi na salama. Je, ni lini serikali inatoa kauli gani kwa wananchi hawa wa Manolo ambao wanaendelea kuteseka kwa kukosa maji safi na salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nipongeze sana Mheshimiwa mbunge. Kiukweli Mheshimiwa Shangazi, mradi huu umeupigania sana. Moja ya changamoto ilikuwa ni swala la fedha. Mkandarasi alikuwa akidai takriban milioni 600 na sisi kama Wizara ya Maji tutengeneza commitment na tukamlipa ile fedha mkandarasi. Sasa hii changamoto ya VAT, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali haijawahi kushindwa. Sisi kama Wizara ya Maji tupo tayari, tutakaa na Wizara ya Fedha haraka katika kuhakikisha changamoto hii tunaitatua kwa haraka ili wananchi wako waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana serikali. Nilishawahi kuongea na Mheshimiwa Waziri kuhusu tatizo la maji katika kata ya Magadu. Wananchi wanapata matatizo kwa muda mrefu, na chanzo cha maji kutokana na utafiti ni kuwa tayari kilishapatikana kutokea Mbete. Je, kuna tatizo gani ya kuendeleza hicho chanzo cha maji kuhusu wananchi wa Magadu na mitaa mingine waweze kupata maji ya kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kiukweli nimpongeze Mheshimiwa mbunge, amekuwa mfuatiliaji sana na amefanya kikao na Mheshimiwa Waziri. Nataka nimuombe basi baada ya bunge tukutane na wataalamu wetu tuangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia wananchi wa Magadi.
Mheshimiwa Daniel Mtuka, swali la nyongeza. Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza napenda kumshukuru Naibu Waziri kwa maana tarehe 7 Agosti alikuja wilaya Tarime na kuna maagizo aliyatoa kwenye mradi wa Gamasara na Nyanduruma, lakini nataka kujua ni lini sasa vile visima 23 ambavyo bunge lililopita niliuliza hapa na ukaelekeza kwamba DDCA wanaenda Kuanza kuvichimba mara moja, lakini mpaka sasa hivi hamna chochote ambacho kinaendelea kwenye jimbo la Tarime mjini ili kuweza kutoa suluhisho la muda mfupi wakati tukisubiri ule mradi wa Ziwa Victoria. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji nikiri nimefika Tarime na moja ya changamoto kubwa, kiukweli changamoto kubwa ipo pale Tarime. Na moja ya changamoto ambayo tumeona jambo la kufanya haraka, kwanza tumeterminate mkataba wa ule mkandarasi wa mradi wa Gamasala. Mradi ule tutaufanya kwa sisi wenyewe kwa kuwapatia fedha wataalamu wetu waweze kutekeleza. Lakini pia kuna swala la uchimbaji wa visima, tumekushaagiza watu wa DDCA na sisi tumejipanga kuwapatia fedha ili uchimbaji wa visima 23 uweze kuchimbwa pale wakati tunasubiri mradi mkubwa wa fedha zile za India. Sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Tarime kupata huduma ya maji safi na salama.
Asante sana. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Sabrina Hamza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Watanzania wote naomba swali langu lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sabrina Hamza Sungura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na kuthamini umuhimu wa kuwapatia wananchi hatimiliki za muda mfupi, wizara yangu pamoja na uwepo wa sera za sheria ya ardhi inao mkataba wa huduma kwa mteja, Client Service Charter, ambao unaweka bayana kuwa ndani ya siku 30 tangu nyaraka zifike ofisi ya kanda kutoka halmashauri, hatimiliki husika inapaswa kuwa imekamilika kwa hati miliki za kawaida analog system. Lakini aidha kwa upande wa hatimiliki zitolewazo kwa njia ya mfumo unganishi wa kielektroniki ILMIS ulioanza kufanya kazi katika wilaya Kinondoni na Ubunge, hatimiliki inapaswa kuwa imekamilika ndani ya siku 7 tu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu ndio imepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa sheria za ardhi, ambapo pamoja na mambo mengine inahakikisha kuwa wananchi, taasisi, makampuni na mashirika yanamilikishwa rasilimali hii adhimu ya ardhi kwa kupatiwa nyaraka za umiliki. Nyaraka hizi ni hati ya umiliki ya kimila ambayo hutolewa kwa ardhi ya kijiji na hati miliki ya kupewa ambayo hutolewa kwa ardhi ya kawaida na ya hifadhi. Hati hizi zikishasajiliwa hukabidhiwa kwa wahusika ili wazitumie katika kujiletea maendeleo na kuhakikishia usalama wa miliki zao. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai kwa watumishi wa sekta ya ardhi nchini kuhakikisha kuwa wanakamilisha taratibu zote za umilikishaji kwa wakati. Aidha, napenda pia kuhakikisha wananchi wote kuwa wizara yangu itaendelea kuboresha taratibu za utoaji wa huduma hii muhimu, ikiwemo kupunguza muda wa upatikanaji wa hati miliki na kuwasogezea huduma katika ngazi za mikoa.
Mheshimiwa Sabrina Sungura, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, Wazaramo wana msemo wao unaosema kwamba zilongwa mbali zitendwa mbali. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia majibu haya na uhalisia kwa wananchi ni vitu viwili tofauti. Swali la kwanza, kwa kuwa swala zima la watu kupatiwa hati miliki, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana alitangaza kwamba wananchi waache kutumia ofa na waingie kwenye mfumo rasmi wa kutumia hati miliki, na wananchi walifanya maombi kwa muda mrefu sana. Sasa katika kanda mbalimbali kumekuwa kuna unreasonable delay ya kutolewa kwa hivi vitu ambavyo wanajua ni vya msingi na vinawafaa sana wananchi wetu na vinatakiwa vitolewe kwa wakati. Je, wizara sasa iko tayari kuunda tume kuchunguza maafisa wa serikali ambao wanaharibu mpango huu mzuri wa serikali kwa makusudi? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi kama nchi inajipanga irudi kuendesha bajeti zake kwa kutumia vyanzo vyetu vya ndani, na serikali imekuwa ikipata mapato kupitia urasimishaji wa hatimiliki na vile vile hata pale inapofanya transfer, inapofanya seli, serikali imekuwa ikipata mapato kama capital gain tax ambayo ni 10%, stamp duty, registration fee na kadhalika. Je, Kwa kuchelewesha kuwapa watu huduma hizi kwa wakati mwafaka kutokana na majibu haya ndani ya siku 7 mpaka mwezi mmoja, hawaoni kwamba wanaisababishia serikali hasara? Na ukizingatia wizara hii ni wizara ambayo ni muhimu, ambayo kikatiba majukumu haya amepewa Mheshimiwa Rais, na yeye amegawa majukumu haya kwa makamishna na wizara ili waweze kumsaidia. Nashukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Makazi na Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sabrina kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza ameongelea habari ya ucheleweshaji, pengine watumishi hawafanyi kazi zao vizuri kiasi cha kuchelewesha hati kutoka na hivyo kuwanyima haki wananchi. Naomba nimthibitishie tu kwamba katika zoezi zima la utoaji hati toka ambapo tumebadili muundo ndani ya wizara katika kufuatilia kwa karibu, mpaka sasa baadhi ya kanda zina hati zaidi ya maelfu. Tukianzia kanda ya Dar es Salaam wana hati 7,000 zipo na hazijachukuliwa na wenyewe. Ukienda Tabora wana hati 12,000 ziko ofisini hazijachukuliwa. Mwanza wana hati zaidi ya 7,000 hazijachukuliwa. Kwa hiyo kasi ya utoaji hati ni kubwa, lakini wananchi pia hawafati kuja kuchukua. Kwa mimi nitoe rai tu kwamba wazifate hati zao ili waweze kuwa na umiliki ulio na usalama zaidi, kwa sababu watumishi sasa hivi wamebadilika, sio kama ilivyokuwa zamani. Na mimi nikiri mwanzo kidogo kulikuwa na ucheleweshaji, lakini baada ya kuwa na mkataba kwa mteja kazi inaenda vizuri. Na swala la siku 7 au siku 30 ni kwamba hatutaki kusumbua mwananchi. Kwa mfano katika ile njia ya elektroniki ambayo inatumika Dar es Salaam, hati inaweza ikatoka ndani ya siku 2, siku moja inatoka. Lakini hatutaki kumchelewesha kwa sababu kunakuwa pengine na mlolongo wa watu ambao wako pale, kuliko asubiri pengine amekuja asubuhi itatoka saa 8, basi tunampa siku ili apate muda wa kuja kuchukua. Lakini kwa kutumia njia ya elektroniki hati inaweza ikatoka kwa siku moja na ikatoka kama taratibu zote zimezingatiwa. Swala la pili ambalo anaongelea habari ya mapato, ni kweli mapato yanaongezeka kadri ambavyo na utoaji hati unatoka, lakini napenda kumthibitishia tu kwamba katika usajili wa hati mbalimbali ambazo zinafanyika, wizara imekuwa ikitoa nyaraka tofauti, ikifanya usajili katika nyaraka mbalimbali, na ukiangalia kwa mwaka kuanzia Julai 2018 mpaka Juni 19 hati za kumiliki ardhi zilitolewa ni 49,892 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini ukiangalia pia miliki zilizofutwa, zilizofanywa transfer nazo zimefanyika 2998. Lakini hapo hapo kuna hizo unazoziongelea nyaraka ambazo pengine zinafanya kusarenda pale wanapokuwa na sarenda, nazo tumesha sajili nyaraka 2632. Kwa hiyo kuna mlolongo mrefu ambao tumefanya ambao unaingizia mapato ya serikali, na wananchi sasa hivi wamekuwa makini katika kufata taratibu, hafanyi tofauti na kile ambacho anaelekezwa, na wengi wanakuja ofisini. Kwa hiyo mimi niseme mapato yameongezeka na wananchi sasa wanatumia ofisi zetu vizuri tofauti na walivyokuwa wakifanya awali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, idadi ya hati ambazo bado ziko ofisini inaonekana ni nyingi sana. Mimi nafikiri wizara iangalie namna ya kuwafikia hao watu ili wapate hizo hati zao, kwa sababu itakuwa haina maana zikitengenezwa alafu zikakaa ofisini. Tumalizie na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Mariam Salum Msabaha, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swala langu namba 29 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Msabaha, mbunge wa viti maalum lenye sehemu ya nabii kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vitendo vya kutupa watoto majalalani, mitaroni na maeneo mengine ni kinyume na sheria za nchi pamoja na haki za binadamu. Kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni ya adhabu sura namba 16 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2002 chini ya kifungu cha 218 na 219, adhabu ya makosa hayo ni kifungo cha maisha. Aidha, serikali inalaani vikali vitendo hivyo na itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wale watakaobainika na hatia. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu za matukio ya kutupa watoto wachanga zinaonyesha kuwa katika kipindi cha mwezi wa Januari hadi Juni mwaka 2019 kumekuwa na jumla ya matukio 66 ya watoto kutupwa. 43 kati hao walikuwa wamekutwa wakiwa hai na 23 walikutwa wakiwa wamefariki. Aidha, watuhumiwa 18 walikamatwa na kufikishwa mahakamani na kesi zao zipo katika hatua mbalimbali.
Mheshimiwa Mariam Msabaha, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, na masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika tafiti nilizozifanya kuna makundi manne. Kuna kundi la watoto wanaofanya kazi majumbani, kuna kundi la wakina mama ambao wanajiuza, kuna kundi la hawa wanafunzi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, swala linakuja hivi. Kuna wababa ambao wana akili zao timamu na wengine ni watu wa serikali, wamekuwa wakiwalaghai watoto hawa makundi ambayo niliyoyataja na kuwapa ujauzito, na wakati wanawafuata labda wanataka huduma za kijamii, wanawatosa na wengine kuwatishia kwa matishio ya silaha, bunduki. Naomba kujua ni nini kauli ya serikali kwa wale wanaobainika katika matukio haya, na wachukuliwe sheria za kinidhamu na haraka, na hawa wanapopeleka malalamiko kwenye vituo vya polisi au kwenye serikali za mitaa wachukuliwe hatua za kinidhamu na sheria kali, ili iwe fundisho kwa wengine. Swala la pili, kwa kuwa miji mikubwa, majiji makubwa Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam na kadhalika, majiji haya na Mbeya, majiji haya yamekuwa na ongezeko la wanawake ambao wanafanya biashara za kujiuza, biashara za ngono. Je, serikali ina mikakati gani hasa katika jiji la Dodoma ambayo ni makao makuu ya serikali kudhibiti hali hii ili kupunguza ongezeko la kutupa watoto majalalani? Naomba kauli ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Msabaha, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuhalalisha juu ya hatua yoyote ambayo atachukua mama kumtupa mtoto wake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wale ambao wanahusika katika kuwapa wajawazito mabinti hao wadogo ambao wengine ni wanafunzi na wengine ambao wamewataja, na imeelezwa wazi katika sheria kama ambavyo nimejibu katika swali langu la msingi kwamba kuna sheria ya mtoto, lakini pia kuna kanuni ya adhabu ambazo zinaelezea wajibu wa mtu ambaye ameamua kuzaa mtoto kwa hiari yake ama amejitolea kuwa mlezi wa mtoto yule, na jinsi ambavyo sheria inazungumza kwa wale ambao watashindwa kutekeleza wajibu huo. Kwa sheria iko wazi na adhabu inaeleza kwamba kwa mtu ambaye atashindwa kuhudumia mtoto wake kutimiza wajibu huo, atakuwa anaweza kufungwa kwa kifungo kisichopungua miaka 5. Kwa sheria iko wazi katika eneo hilo. Lakini kuhusiana na hoja yake ya pili kuhusu madada wanaojiuza, sina hakika kama utafiti wake uliozungumza una usahihi kiasi gani kuhusu mahusiano ya kina mama ambao wanatupa watoto na wale madada wanaojiuza. Lakini niseme tu kwamba jeshi la polisi limekuwa likifanya jitihada mbalimbali kukabiliana na aina ya watu ambao wakifanya biashara haramu ikiwemo biashara za ngono. Hata hivyo, nitoe wito kwa wananchi wote kwa ujumla, ikiwemo na kina baba vile vile, kujiepusha kuwa wateja wa biashara hizo. Kwa hiyo Hapa ni shilingi inaangaliwa pande zote mbili, kwa hawa kina dada ambao wanafanya biashara hizi, lakini mpaka na wale ambao wanunuzi wa biashara hizi. Kwa wote wawili wanafanya makosa, na pale ambapo utabainika basi sheria itachukua mkondo wake.
Waheshimiwa wabunge, kabla sijaleta matangazo kwenu, kwanza kuna marekebisho ya majibu ya swali la nyongeza lililoulizwa kwenye swali namba 24. Wakati akijibu Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Bashe alisema trilioni 11 badala ya bilioni 11. Kwa hiyo watu wa Hansard isomeke bilioni 11 na sio trilioni 11.
Mwongozo wa Spika.
Lakini pia waheshimiwa, tusikilizane kidogo.
Mwongozo wa Spika.
Tusikilizane kidogo. Lakini pia kuna jambo ambalo nataka kutoa fursa kwa Mheshimiwa Jenista atueleze, nitampa dakika 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge, ninaomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kutoa taarifa ndogo tu, lakini ni taarifa ya muhimu na ya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, leo asubuhi serikali imekabidhi kwenye ofisi ya Bunge nakala 400 za vitabu vya hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, hotuba aliyoitoa tarehe 17 mwezi Agosti mwaka 2019, siku Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yaani SADC. Mheshimiwa Naibu Spika, tunakumbuka wote kwamba jana bunge hili tukufu lilipitisha azimio muhimu sana la kumpongeza rais wetu. Na azimio hilo lilikuwa pamoja na mambo mengine, lilikuwa na maudhui yafuatayo. Kwanza ilikuwa ni kumpongeza rais wetu kwa kuwa mwenyekiti wa SADC, lakini pili, azimio lile lilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuongoza mkutano wenyewe wa SADC, lakini vile vile kuiongoza serikali na kufanya maandalizi mazuri sana ya mkutano wa SADC. Lakini azimio lile la Bunge, Mheshimiwa Naibu Spika, lilimpongeza rais wetu kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa ni lugha ya nne miongoni mwa lugha nne za SADC. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa nini sasa serikali tumeamua tulete nakala hizo 400 za vitabu ambavyo ni vya hotuba ya rais wetu aliyoitoa siku ile alipokabidhiwa uwenyekiti? Sababu kubwa ni kwamba maudhui yaliyomo katika hotuba ile yamebebwa na ujumbe mahususi unaosema we are not poor, sisi sio maskini. Na maudhui hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, yanataka kutafsiri kazi nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Rais wetu ya kutengeneza maono na mwelekeo wa mwaka mmoja wa uwenyekiti wetu kwa kutukumbusha Waafrika kwamba sisi sio maskini, tunazo fursa kubwa na nyingi za kiuchumi ndani ya bara la Afrika. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ile pia imeenda kujenga mtazamo na maono mazuri ya muasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyeanzisha dhana nzima njema ya kujitegemea ndani ya mataifa yetu. Sasa basi, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika kuwaomba sana waheshimiwa wabunge. Wako Watanzania walipata fursa ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais, lakini wako Watanzania ambao hawakupata fursa ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais moja kwa moja katika shughuli ile. Tuitumie hotuba hii kuitafsiri kwa lugha nyepesi ili sisi wawakilishi wa wananchi tukasaidia kufikisha ujumbe huu mahususi kwa Watanzania wote waweze kujua ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti mpya wa SADC alifanya kazi kubwa ya kutuwakilisha na kutengeneza maono na mtazamo wa mataifa haya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kizuri ni kwamba marais walioshiriki katika mkutano ule walikubaliana kwa kweli hotuba hii ni hotuba nzuri, hotuba njema, Na imebeba maudhui mahususi, na wameona ni vema hotuba hii pia iendelee kutumika kwenye nchi zote za SADC katika kujenga mtazamo na taswira ya namna ya kuliendeleza bara la Afrika, hususan nchi hizi za SADC. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru sana wabunge kwa kazi ya jana, lakini ninawashukuru kwa kuweza kupokea hotuba hii na ninaamini tutakwenda kuifanyia kazi na kuiwasilisha kwa Watanzania wenzetu. Asante sana Mheshimiwa.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa